Nimefika hapo barabarani ndo nasikia kwamba kuna mtoto amegongwa, wanasema kwamba wanachanjwa. Wanachanjwa ndio watoto walikuwa wanakimbia, huyo mtoto akagongwa. Kwa hiyo mimi sina uhakika kama ni kweli ni chanjo au ni nini.
Naitwa Dr. Justina Adam Tizeba, mganga mfawidhi hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi. Leo majira ya mchana tulipokea mtoto mmoja wa miaka 7, Angelina Simkala, ambaye anasoma shule ya msingi Nyerere hapo. Aligongwa na pikipiki baada ya kuona gari limefika shuleni na alijua ni gari la chanjo. Na anasema aliambiwa na mama wakiona wanachanjwa wakimbie. Kwa bahati mbaya wakati wanakimbia yeye ndio akapitiwa na pikipiki, ila tu amepata majeraha madogo kichwani, bruises, na tayari tumeshamshona na nini. Shauri langu kwa wazazi, jamani, chanjo haiwezi kutolewa bila kibali cha mzazi, kwa sababu chanjo ni ya hiari. Kwa hiyo wasiwaambie watoto wakimbie shuleni. Taratibu utafuatwa na sheria zitazingatiwa.
Ilikuwa ni gari hizi kuruza za halmashauri za kawaida. Kimsingi ni kwamba wao wameambiwa ukiona gari limekuja shuleni kimbia. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba hao ni watu wa chanjo ya korona wanakuwa wamefika shuleni, kitu ambacho sio sahihi.
Kwa kipindi kama hichi cha corona, walikuwa wanatakiwa kama kuna ugeni unakuja hapa, wanatangaza kwamba kesho kutakuwa na kitu fulani shuleni. Na maana watoto wanavyoona magari yanakuja hapa na walishasikia kwamba kuna chanjo, lazima wakimbie wakijua kwamba ni kweli chanjo, kumbe sio chanjo, watu wana mambo yao.
Naitwa Rashidi John, mkazi wa Kazima. Chanzo cha ajali ni kwamba watoto wanakimbia kwa niaba ya kusema kwamba wanaogopa nini? Chanjo ya corona. Na ndio maana watoto wanazagaa mitaani wote. Lakini wakati huo ukiwauliza walimu wanasema chanjo hakuna. Kile wanafunzi wanasema wanakimbia wanaogopa chanjo ya corona. Ndio chanzo cha ajali zinazotokea barabarani.
Wanaosema kwamba kuhusiana na chanjo na nini ni kweli, na watoto wengi saizi mitaani wanakimbia. Hata gari tu ya serikali ikifika pale shuleni watoto wanakimbia, wanasema kwamba chanjo, chanjo, chanjo.
Kwa hiyo inaonekana kuna shida kwenye eneo hili la elimu, na athari kubwa ambayo inajitokeza ni kwamba baadhi ya wanafunzi hawapati vipindi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tumeanza na wanafunzi wenyewe, tunaongea nao kwenye madarasa tukiwaelimisha kwamba hakuna chanjo kwa wanafunzi. Tumeambia kwamba chanjo iko kwenye makundi maalum ya watu wanaozidi miaka 50, watu wa afya na watu wenye hali fulani za magonjwa sugu. Tumewaambia hayo na tunajaribu kuendelea kuongea na wazazi ili tuhakikishe kwamba watoto hawaathiriki kwa kukosa masomo.